Namba tatu, build assets more than you build liabilities. Jifunze kutengeneza assets zaidi kuliko liabilities. Tatizo mnaandika bado? Okay. Build assets more than you build liabilities. Liabilities ni kitu chochote ambacho kinaondoa pesa mfukoni mwako, na asset ni kitu chochote ambacho kinaingiza pesa mfukoni mwako. Sasa hapa ndo tunakuja kwako. Hii definition niliyoitoa ni ya elimu ya mtaani. Watu wanaosoma Masters in Business Management au watu wote wanaosoma Business Administration, wanaosoma accounting watabishana na mimi, kwa sababu ile ya kwao asset ni mali ulizonazo. Lakini huku mtaani asset ni kitu chochote ambacho kinakuingizia pesa. Liability ni chochote ambacho kinakuchukulia pesa hata kama ni mali. I'll give you example. Ukipata leo pesa ukanunua IST, because that's a dream car for every person who has never miliki gari, at least cha kuanzia cha kata ka IST au ka Vitz basi. Ukakanunua ka Vitz ukakaendesha wewe mwenyewe unatamba nako huku mjini, hiyo tunaita liability. Lakini mtu anasoma accounts anasema nini? Asset. But it's taking money every day from you. Utajaza mafuta, kuna taya, matairi yanachakaa, utafanya service, kuna insurance, it's taking money. But if you use the same IST kuifanya ikawa Bolt, now you're making money. It becomes an asset. Every day learn to distinguish. Kila siku unapotaka kufanya kitu, is it an asset or a liability? Does it make money for me or is taking money from me? Nimekwambia pesa ulionayo ni matokeo ya nini? Ya tabia. Kwa it doesn't matter how much money you make, but how much money you keep. Because kuna watu wanapata milioni 5 kwa mwezi na bado ni maskini because wanatumia milioni 6. Unapata milioni 5, unatumia milioni 6. Kwa hiyo kila siku wewe unasongesha milioni 1 kila mwezi. Kuna mwingine anapata milioni 1, matumizi yake ni 300,000, ana save 700,000 kila mwezi. Huyu wa milioni 5 ni maskini kuliko yule wa milioni 1. Ndio maisha ya mtaani yalivyo.